Mama, habari yako?
Oh, yes. How are you?
Wewe unataka familia yako ikae vizuri alafu umeharibu mwenyewe.
You want your family to be well and you're the one destroying it.
Watoto wako wako wapi?
Where are your children?
Mmoja yuko Moshi, mwingine ameenda Dar es Salaam.
Mama, watoto wameharibiwa na mila ya familia
Mama, the children are destroyed by
Ndiyo.
kuhusiana na vitovu.
the customs of the family.
Na hao watoto ndio walibaki kama tumaini kwako.
And those were the hope unto you, the
Ni kweli.
Eh?
children.
Ni kweli.
Umeleta picha ya nani?
Whose picture did you bring?
Ya mtoto wangu.
Eh?
Ya mtoto wangu.
Yuko wapi? Mama, mtoto hana shida.
The child has no problem.
Umeelewa vizuri eh?
Do you understand?
Watoto hawana shida.
Your children have no problem.
Mikono yako ndio iliyotumika. Na watoto wanazama.
Your hands are the one that was used.
Ndiyo.
Unaelewa mama?
Do you understand?
Kwa hiyo inabidi tuongee kiutu uzima, uwarudishe watoto kwa Mungu.
We must speak as adults to restore children unto God.
Mimi sijaja kuhukumu.
I didn't come here to judge.
Nakuja kukueleza ukweli.
I came here to tell you the truth.
Tumaini pekee lililobaki kwako ni watoto.
The only hope that you have are your children.
Na ndio hao, hakuna hata mmoja aliyefanikiwa.
None of them is successful.
Walikuwa vizuri, huyo alikuwa vizuri, kazi ikaisha, kila kitu kikaisha.
Nitakusaidia
I will help you
Oh, yes.
kwa kadiri Mungu anavyoniongoza.
Amen.
as how God will direct me.
Na ingawa ukweli unauma, ila lazima niseme.
And if the truth is painful, but I must say it.
Sina njia yoyote ya kukusaidia zaidi ya kukuambia ukweli.
I have no any other means of helping you without telling
Amen.
Sawa, mamangu?
the truth.
Naomba tu tuzungumze. Sina shida na wewe wala sikuhukumu.
I have no problem with you and I don't judge you.
Tuzungumze kama wazazi.
Let us speak as parents
Unirudishie watoto kama wakili wa Mungu.
Ndiyo.
Ndio nikukabidhi.
for us to restore the children.
Amen.
Amen.
Ikiwa atashindwa na mimi nitashindwa kumsaidia.
If she won't manage and I won't be able to help her.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Glory to Jesus.